Serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimetakiwa kuweka juhudi za kuongeza idadi ya shule za umma humu nchini. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu anasema watoto wengi katika kaunti ya Nairobi kwa mfano wanakosa fursa ya kupata elimu bora kwa sababu asilimia 70 ya shule zilizoko ni za kibinafsi na inakuwa vigumu kumudu gharama ya masomo. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, serikali inaweka mipango ya kurejesha ardhi za shule zilizonyakuliwa.
Jiji la Nairobi ambalo ni makao ya zaidi ya watu milioni 5 linakabiliwa na tatizo la elimu bora kwa watoto wanaoishi humo. Inaonekana kwamba jukumu la serikali la kuhakikisha watoto wanapata elimu bora limeachiwa sekta ya kibinafsi. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akikiri kuwa mambo ndiyo hayo.
Meaning that almost 70% of our schools, both in primary and secondary in Nairobi, are actually private. And only about 30% of them are public. What does that mean to the people of Nairobi?
Hii ina maana kuwa idadi kubwa ya wale wanaoishi na umaskini wanakabiliwa na changamoto ya kuwapa watoto wao elimu bora katika shule za kibinafsi. Hali hii huwa mbaya zaidi ikizingatiwa shule zilizoko jijini.
There must be radical measures taken in Nairobi. Each and every one of us must come on board. Because for sure, Mheshimiwa, education is in jeopardy. Education in Nairobi is in a lot of problems. We have a lot of challenges which we have to mitigate, which we have to challenge, and it cannot be done in another time apart from during this time of Kenya Kwanza administration.
Hata hivyo, serikali inasema inachukua hatua za kukabiliana na hali hii. Kuna mipango ya kuongeza madarasa katika kaunti hii, lakini kuna tatizo lingine la ardhi ya shule. Shule kadhaa zikiripoti kunyakuliwa kwa ardhi zao.
We must protect all public land and of course ensure that the existing, particularly in my public schools, is not encroached in any way. Kindly, can we identify the other additional public land where then we can embark in building schools?
I'm processing title deeds for all our schools and to give you a copy and a deed plan so that you know your school title is this. I think I already gave around 30 schools last year. We gave them copies of their titles. Fortunately, Waziri, in Nairobi, we have the history of the schools. We still have the titles in our registry. So we're producing for them now fresh. We are doing it with NLC. Mkuwe na title deed. Msikubali mtu aingie kwa shule yetu. Let us not agree for public land to be grabbed.
Kwingineko, Waziri Machogu alikuwa mbele ya kamati ya Seneti ya Elimu kujibu maswali kuhusu sekta hii muhimu. Waziri alikabiliwa na wakati mgumu alipoulizwa kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu.
You will be able to get 80% scholarship from government and the 20% Higher Loans Education Board, and there is some also the contribution. And there are others we say 40% also the contribution and a broadly minimal amount of scholarship and also loans. And we did make it clear that for private universities,
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.